Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi mlioamini, mcheni Mola wenu kisawasawa. Mmeumbwa katika umbile la dini, salama yenu ni kuishi kidini, na muda wa kurejea kwa Allah ukifika, mrejee hali ya kuwa mko ndani ya dini. Tumuombe Allah atudumishe katika maisha haya na asichukue roho zetu isipokuwa achukue tukiwa ndani ya imani. Ndugu zanguni, ili kuweza kupata watu watakaoweza kuishi kidini, Allah anatuletea Mtume sallam aje atuandae tufikie hapo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bunya alislamu ala khamsa, Uislamu umejengeka juu ya mihimili mingapi? Mitano. Wa hiya shahadatu la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wa saumu Ramadan. Naam, na mwisho kabisa kwenda kuija wapi? Maka. Naomba kwa hadhara yetu hii tustafidi na falsafa ya nguzo tano, the five pillars in Islam. They are regarded as the fundamentals of Islam. Miundombinu mitano ama nguzo tano. Hii ni miundombinu ama misingi ya kusimamisha Uislamu. Naomba kupitia darasa hili kila aliyejaliwa kuwa katika viwanja hivi aifanyie hesabu nafsi yake. Ni kweli Allah akichukua roho zetu tutaondoka tukiwa salama? Mahitaji ya kwanza kabisa katika safari kuelekea kusimamisha Uislamu, kuandaa waja watakaoipeperusha bendera hii ya la ilaha illa Allah. Mahitaji ya kwanza kabisa yalikuwa ni kulisimika jiwe la msingi, shahada. Miaka 13, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, shahada mbili ndiyo kilikuwa kiingilio cha kuingia nini? Uislamu. Nguzo hii moja imechukua miaka kumi na ngapi? 13. Jiwe la msingi. Hii inaitwa ni nguzo ya utambulisho. Allah kwanza anafanya utambulisho wa yeye na mtume wake miaka 13 kabla ya Waislamu hao kupewa amri, kupewa maamrisho na makatazo. Kwanza, mahitaji ya kwanza ni kumtambua nani Allah na nani mtume sallam. Jamii ikishamtambua Allah ni nani, mtume ni nani, itakuwa rahisi jamii hii ikipewa maamrisho na makatazo itafanya nini? Itayatekeleza. Kwa hiyo shahada ya kwanza, tunaingia sasa kwenye utambulisho. Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi na nitathibitisha kwa vitendo vyangu katika maisha yangu. Hapana anayepaswa kutumikiwa, kuombwa, kutegemewa, kutukuzwa, kusifiwa isipokuwa ni nani? Ni Allah. Shahada ina maeneo matatu. Kwanza kwenye moyo, pili kwenye ulimi, tatu katika vitendo. Kwa hivyo kinachoanza kwenye moyo kinatengeneza connection na ulimi na matendo. Wale waliotoa shahada wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walioanzia kwenye mdomo bila kuwa na connection kwenye moyo, hawa wengi waliangukia kwenye kundi la wanafiki. Walikuja Waarabu wa jangwani kwa Bwana Mtume Muhammad, qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna Walikuja Waarabu wa jangwani kwa Mtume sasa kumwambia Mtume, tumeamini. Allah anamwambia CCTV kamera yetu inawaangalia kwenye moyo wao, au bado hawajafika level ya imani, ila tu waseme wamefanya nini? Wamesilimu. Kusilimu ni hatua moja, kuamini ni hatua. Kwa hivyo wanaambiwa sasa, waambie walioamini haswa ni wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha hawana shaka. Yaani kipimo cha kuamini ni pale Muislamu utakapofika mahala umemwamini Mwenyezi Mungu, umemwamini na mtume, alafu huna shaka. Kwa kuwa Qur'ani haina shaka na wanaoongozwa na Qur'ani kadhalika nao hawana nini? Hawana shaka. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume akiambiwa hiki fanya, anafanya, hiki usifanye, hafanyi. Ikiwa kweli imani imeingia kwenye mioyo, mkiambiwa hiki haramu naacha, hiki halali nashika. Lakini imani ya kweli ni pale mtakapoonyesha utayari wa kujitoa kwa ajili ya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nini na nafsi zenu. Kwa hiyo ninyi mmesilimu, bado hamjafikia level ya imani. Wenye kufika level ya imani ni wale ambao wanamwamini Allah kindaki ndaki na mtume wake bila mashaka. Wakiambiwa wala takabu zina, msizini, hawazini, hawazini, hawana shaka. Msiende uchi, hawawezi kwenda uchi, hawataathiriwa na mazingira, bali wao wana jukumu la kuyaathiri nini? Mazingira. Hawawezi kwenda uchi. Mkiambiwa wala taakulu riba, msile riba, hawezi kuthubutu. Huwezi kumkuta Muislamu kwenye mikopo ya nini jamani? Ya riba, kwa sababu hana nini? Hana shaka. Kwa hiyo ukifika level ya kutokuwa na shaka, maana yake hutawapa watu tabu kujua Uislamu wako. Hebu usiipe jamii tabu kujua Uislamu wako, maana kuna watu kwenye dini yupo na kwenye ubabaishaji kwenye dini yupo na kwenye kubeti kwenye dini yupo na kwenye kuacha swala kwa sababu ya mipira. Wewe unawapa watu tabu kujua Uislamu wako.
Tumsalie Mtume.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Ukishajitambua wewe Mola wako ni Allah, unachotakiwa uwe na nini? Na msimamo, sio thumma amanu thumma kafaru. Tuna shida kubwa sana. Kwa hiyo wanaambiwa wale, nyinyi hamjafikia level. Kwa hiyo ili muonekane mmeamini, Allah asione shaka kwenye nyoyo zenu. Pale mnapoamrishwa amri za Allah mnazitekeleza bila kinyongo, mnapokatazwa mnakatazika bila nini? Ninyi ndio mmefika level ya imani. Hebu kupitia muhadhara wetu, kila aliyethubutu kufunga akaacha chakula chake na kinywaji chake, we have to evaluate ourselves. Hasibu qabla an tuhasabu. Tend to evaluate yourself before going to be evaluated by Allah subhanahu wa ta'ala. Jitathminini kabla ya kutathminiwa siku ya Kiyama. Allah atufahamishe. Ndugu zanguni, nguzo ya kwanza ni shahada, maeneo matatu. Shahada ya kwanza kumkiri Allah ni katika uungu wake, kwamba Mungu ni huyo, hana mshirika katika ibada, aabudiwe Mungu huyo, maombi yenu anayoombwa ni huyo, haina nafasi mizimu wala ilizi, hazina nafasi kinga, aidha kwenye majumba, kujenga nyumba, kuweka mazindiko manini, hazina nafasi hizo. Ukishatoa shahada unakiri sasa wewe bosi wako ni Allah, mlinzi wako ni nani, unayemtegemea ni nani? Basi sasa you have to prove practically, uthibitishe kivitendo. Shahada ya kwanza ni kumkiri Allah katika uungu, katika majina na sifa. Allah afahamike kabla ya kuabudiwa. Man huwa Allah? Nani Allah? Hivi ni nani Allah? Ni nani Allah? Allah, lakini Allahu Ar-Razzaqu. Allah ndiyo mwenye kutoa nini? Kwenda kwenu kwa kasi, pupa, kuhangaika biashara sio kipimo cha mafanikio, mpaka iingie taufiki ya nani? Kwani nyinyi hamjui watu wengi wanafanya biashara, Wengine wanatoboa, wengine wanatoboka, au mnasemaje? Wengine wanapata, wengine watu wengi wanalima, lakini wengine wanavuna, wengine hawavuni. Huyo ni nani? Allahu yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir. Allah ndio anayetoa riziki kwa anayemtaka na mwingine anafanya nini? Anampunguzia. Maswahaba walipojua haya hawakuhitaji kuchuma pesa kwa njia za haramu, wala hawakuthubutu kutumia uchumi wao katika njia za nini? Za haramu. Kila aliyetoa shahada baada ya kujua anayetoa riziki ni Allah, alipita katika njia za halali kukutana na riziki. Kila mmoja alichunga, hakuthubutu uchumi wake unuke damu za watu, uchumi wake unuke laana za watu. Kwa kila mmoja alijitahidi kuchuma katika misingi ya nini? Ya halali. Hawakuwa na pesa za moto kama ilivyo leo. Leo kuna watu matajiri, lakini unajua wenyewe siri ya utajiri. Wapo watu wametoa kafara watoto zao, wanatoa kafara ndugu zao wa damu. Nimekwenda Kigoma, nimekuta kesi moja, mtu mmoja anamtoa kafara mke wake ili apate pesa. Mke kapata mauzauza yaeleweki, hangaika hangaika kubanwa mume, kakiri kweli alikuwa anamtoa kafara mkewe. Sasa anataka kujua wafanyeje ile kafara ifanye nini, isitishwe. Sasa haya, umepata miela kibao, unaonekana una hela, una magari, una jina, lakini pesa zako za moto. Hivi utamwambia nini Allah siku ya Kiyama wewe? Ndugu waumini, shahada ya kwanza ni kumkiri Allah kwamba yeye ndiye anatoa riziki. Walipojua hayo maswahaba hawakushtuka wakiona watu wanatajirika, wala hawakushangaa wakiona watu wanafanya nini, wanafilisika, kwa sababu anayepandisha watu ni Allah na anayeshusha watu ni nani? Walipojua hayo kwamba anayetoa riziki ni Allah, Allah ndio mwenye haki ya kukupanga wewe namna ya kuchuma na namna ya kufanya nini, ya kutumia. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, na katika mali mnazozichuma ama mishahara mnayopokea ninyi watumishi, Allah anasema kuna haki maalum za watu Allah amezipitishia kwenu. Wengine wanaomba, wengine wafanye nini? Hawaombi, wamenyamaza. Muwatafute mkawape haki zao. Kila aliyemiliki uchumi wakati ule alijua yeye ni wakala. Uchumi ule sio mali yake, bali yeye ni nani? Amepewa kwa muda. Allah anamwangalia, je, atafikisha kwa wahusika ama atang'ang'ania? Walladhina yakinzuna dhahaba walfidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashirhum biadhabin alim. Muhammad watangazie wenye kukusanya fedha, matajiri wanakusanya kisha hawatoi katika njia ya nani? Ya Allah. Hao adhabu kali na wasubiri siku ya Kiyama. Kwa hivyo shahada walimjua Allah, Allahu almumitu, Allah anafisha. Allah ndio anafanya nini jamani? Anafisha. Allahu muhyi, Allah atatufufua. Allahu jamiu, Allah atatukusanya siku ya nini? Ya Kiyama. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, mjiandae kwenda kuulizwa siku ya Kiyama juu ya neema mlizofanya nini, mlizopewa. Sawa waumini, eh? Miaka 13 ni miaka ya utambulisho, anatambulishwa nani Allah, nani Bwana Mtume Muhammad, ili yatakapokuja maagizo yafanye nini, yatekelezeke. Kwa hiyo miaka 13 Allah anatambulishwa. Maswahaba wakapata kujua kumbe Allah atatufisha, Allah atatufufua siku ya Kiyama. Kaburi ni mahabusu, tutasubirishwa sisi watuhumiwa ili tukusanywe katika viwanja vya mahakama siku ya nini? Ya Kiyama. Kila aliyekuwa juu ya mgongo wa ardhi aliangalia maisha ya dunia kwa jicho la tahadhari, aliyatumia maisha ya dunia kama fursa ya kuyaandaa maisha ya nini? Ya akhera. Kila mmoja kwa nafasi yake. Maswahaba wakapata kufundishwa tabia.
Miaka 13. Wakafundishwa umuhimu wa kuwa wa kweli, madhara ya watu kuwa nini? Waongo. Wakafundishwa umuhimu wa kuwa na tabia nzuri, kusema yani kutokuwa na ria, kuto kujionesha onesha, kufanya mambo kwa ajili ya sifa badala ya kufanya mambo kwa ajili ya kupata malipo kwa nani? Kwa Allah. Wakafundishwa jiwe la msingi, madhara ya watu kuwa na kiburi, madhara ya watu kuwa na dharau, hiyo kwa sababu ya kibal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Yani watu wapendane kwa ajili ya dini, na kama kuchukiana, kukata urafiki hiyo kwa ajili ya nini? Sio kupendana kwa sababu ya mipira. Nyinyi wana Yanga, wenye nchi, wananchi, utaila tu. Semeni washabiki wa mpira wote mataila. Twendeni washabiki wote wa mipira mataila. Ndiyo mataila. Hivi nyie, ngoja niwaulizeni. Kuna timu moja ilikuwa inasema hivi, wakati usajili walivyosajili timu zinaanza kucheza cheza, kila timu ikija inaigonga, kila timu ikija, wakasema mashabiki, sisi hizi timu za kibinadamu hazitufai, bora Mungu atupe tucheze na nani? Na malaika. Wewe unaweza kucheza na Israeli boya wewe? Eti diwani, unaweza kucheza na Israeli? Hivi utaila sio utaila huo? Mataila. Ukacheza na Israeli wewe ukaja kutoa roho. Uende kwa tukipige. Akili hazijawa sawa. Kuna mmoja alikuwa anasema yeye anaipenda Yanga kuliko mamake mzazi. Kuna mwingine alisema anatamani ageuzwe jinsia ya mwanamke, Mayele amzalishe. Wakati wa Mayele huyo. Sasa hizi bange sio bange hizi. Zaidi ya bange. Inna lillahi shahada wa an yakraha yauda fil kufri. Jambo la tatu Mtume anasema msikie karaa kurudi kwenye ukafiri, hali ya kuwa Allah ameshafanya nini? Ameshawatoa. Ulikuwa unalewa wewe kabla ya Ramadhani. Kupitia Ramadhani umeweza kusitisha kulewa, umeacha. Huu ni ushahidi siku ya Kiyama kwamba kumbe Muislamu bila kulewa inafanya nini? Inawezekana. Ulikuwa unazini na kuziniwa wewe kabla ya Ramadhani. Ilipoingia Ramadhani umemwonea haya Mwenyezi Mungu, umesimamisha kuzini na kuziniwa. Na mpaka leo Ramadhani 15, wengine 16, bado hujaweza tena kurudia zinaa. Huu ni ushahidi siku ya Kiyama. Kumbe Muislamu bila kuzini wala kuziniwa inafanya nini? Utamwambia nini Allah siku ya Kiyama, ewe unayejiandaa kurudia zinaa baada ya Ramadhani? Utamwambia nini Allah siku ya Kiyama, ewe ndugu yangu unayejiandaa kuacha swala baada ya Ramadhani? Utamwambia nini Allah siku ya Kiyama, ewe ndugu yangu unayejiandaa kulewa baada ya Ramadhani? Andaa majibu. Shahada imemaliza. Baada ya nguzo ya kwanza kukaa vizuri, ndio inakuja nguzo ngapi jamani? Ya pili. Utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis swala. Muhammad, somo uliofunuliwa katika kitabu, simamisha swala. Swala lengo lake ni kuwaweka mbali wanaoswali na mambo maovu na nini na machafu. Unaposwali ni kama mtu ameoga mito vijito vingapi? Atakuwa mchafu huyu. Swala ikuweke mbali na mambo maovu. Kila aliye swali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad hakuonekana tena kwenye zinaa, hakuonekana tena kwenye kubeti, hakuonekana tena kwenye kulewa, hakuonekana tena kwenye utapeli tapeli. Hii ndiyo shahada walioitoa maswahaba. Kila aliye swali nyuma ya Bwana Mtume sallam alipata fursa kutwa mara tano, anasimama mbele ya Allah katika rakaa 17, iyyaka na'budu, ni wewe peke yako Rabbi na kuabudu na wewe nakutaka msaada. Ahadi hii iliimarika kwenye vifua vyao. Baada ya kutoka pale, uliyemwahidi Allah na muabudu, utakwenda kuzini, utakwenda kulewa, utakwenda kucheza kamari. Hii ndio shahada, hii ndio falsafa, the fundamentals of five pillars in Islam. Swala imewaandaa maswahaba wakae mbali, lakini kiukubwa swala ulikuwa ni mkutano wa kutwa mara ngapi mabwana? Waislamu wanakutana kutwa mara tano. Ule mkutano una maana sana katika dini. You have to discuss Islamic issues. You have to induce, you have to come up with the programs that can rescue Muslim Ummah. Mje na programs za kunusuru umma, mje na mikakati. Ule mkutano una maana sana. Wakati nasoma chuo ualimu, Father mmoja aliniambia sisi Wakristo tunakutana kanisani wiki mara ngapi jamani? Mara moja Jumapili. Lakini tunapokea ripoti za vigango ili kuona uhai wa waumini wetu mtaani. Tunapokea ripoti za kamati za nini, za fedha, kila kitu ndani ya siku hiyo moja. Lakini ninyi Waislamu mnakutana kutwa mara ngapi? Mlikuwa na nafasi ya kufanya mambo makubwa sana, mnatumiaje mkutano huo? Wenzangu mtajibu vipi hapo? Sisi tunatumia mkutano wa swala tano kuswali. Baada ya swala, jamani, tushamaliza kuswali, tunaingia kwenye jambo letu la kawaida, sadaka. Basi. Hatuna program nyingine tena. Hatuna program katika uchumi. Kuwaita watu wa uchumi waje wafundishe uchumi, watu wa kilimo, madaktari waje watufundishe afya. Program zile hai. Dini ni Islam is the complete mode of life. Uislamu ni mfumo kamili wa nini? Uislamu sio tu msikitini kuswali tu na kutoka na sadaka basi, no. Uislamu ni zaidi, ni mfumo wa maisha ya mwanadamu. Uislamu mlee mwanadamu katika uchumi, mpe majawabu. How to allocate capital in business, capital allocation. Uwekezaji katika mtaji. Hawa watu wanatakiwa watoe sadaka, wafanya biashara, wapewe elimu ya biashara, wapewe elimu ya kilimo. Kila watu na sekta zao. Dini ni mfumo kamili wa maisha. Kwa hiyo mkutano kutwa mara tano ulitosha kuinduce mipango kwa ajili ya Uislamu. Mipango kuhusu masuala ya kijamii, ndoa, semina ya vijana ambao hawajaoa. Lakini program ya semina karabati, kuna watu wameingia kwenye ndoa lakini ndoa hazina nini? Hazina furaha, migogoro. Ukimwaga mboga na mimi, ukimwaga ugali na mimi namwaga nini? Tukose. Wanandoa wengi kila ndoa inapozidi kuongeza umri wanakuwa kama sumaku na mbao. There is no force of attraction. They are only waiting for the death. Wanasubiri kufa tu. Kuna haja taasisi ziibue semina, karabati, ikiwezekana wanakusanywa wanandoa wake kwa nani jamani? Kwa waume. Muungwana akianguka asiangalie alipoangukia, bali aangalie alipofanya nini, alipojikwaa. Why do we quarrel constantly? Why don't we comprehend? Why? We signed the marriage contract. Why do we fail to handle that marriage contract? Tumesaini mkataba wa ndoa. Mbona sasa kwenye maisha tunashindwa kucomply? Baada ya kuelewana tunasigana. Shida nini? Hapa kuna tatizo. Taasisi, msikiti, swala tano, hizi program ziwe hai, tupate majawabu juu ya changamoto zinazotesa waumini. Unaweza ukaswalisha waumini wana changamoto kibao, alafu majibu ya changamoto hizo hawana. No, Uislamu ni mpana zaidi. Tutumie vizuri mkutano kutwa mara ngapi? Lakini baada ya kukutana kutwa mara tano, wamekutana watu mle, kuna maskini, kuna nani, kuna nani. Sasa Allah ndo anamwambia, anampa nguzo ya ngapi? Ya tatu. Khudh min amwalihim sadaqa, chukua sasa sadaka, zaka. Katika hao wanaoswali, mimi Mola wako, naomba mnisikize mimi kwa makini zaidi. Katika hao wanaoswali, mimi Mola wako ndio nimewaruzuku tofauti. Kuna watu mo wamefikia viwango vya kutoa nini? Zaka. Kwa hiyo Muhammad, chukua zaka. Wafundishe waumini, wanatakiwa wajue matumizi ya uchumi wao katika makundi mangapi? Manane. Innama sadaqatu lilfuqarai walmasakin walamilina alaiha walmuallafatu qulubuhum wa fi riqabi walgharimin wa fi sabilillah wa bana sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Sadaqa Allah. Inakuja nguzo ya tatu, shahada safi imeiwezesha swala nayo kuwa nini? Kuwa safi. Sasa watu washakutana, kuna makundi hitaji mle mnamo swali. Swala mkutano wenu kutwa mara tano, mtambue kuna uwepo wa makundi ya watu aina nane mnatakiwa myabebe. Huu ndio Uislamu, ni ustawi wa nini? Wa jamii. Hauishii tu kuswali, haujawa mdogo sana Uislamu. Uislamu ni mpana, ni mfumo wa maisha. Ndani ya msikiti kuna watu mafukara wasiojiweza. Ndani ya msikitini kuna watu maskini. Maskini ni mtu ambaye anapata mahitaji yake, kama anatakiwa spend 5000 anaishia tu kupata elfu ngapi jamani? Tatu. Kwa anatakiwa afanyiwe topage ya shilingi 2000, naye maisha yafanye nini? Yaende. Alafu anakuja wal amilina alayha, kuna wale wanaotenga muda kushughulika mambo ya dini, wakati ninyi mko bize maofisini, kwenye biashara. Kuna watu wao muda wao unatumika kushughulikia nini? Hawa nao Uislamu utakiwa umewaona wapewe sehemu wale ili watenge muda. Lakini kuna wale muallafatu qulubuhum, mnaingia misikitini mnaswali, mnatakiwa mtambue uwepo. Kuna watu wamesilimu, familia zao zimewakata, ndugu zao ni nani? Mna jukumu la kubeba maisha yao, mjue wanakula nini, wanalala wapi, wanasoma, yani maisha yao yaende. Ninyi mna jukumu hilo. Hii ndio maana ya mkutano kutwa mara ngapi jamani? Ni hitaji. Yote haya yanatakiwa yaneemeke. Uislamu ni mfumo kamili wa maisha. Msiudogoshe Uislamu kwa kuswali tu na visadaka basi, haitoshi. Nendeni mbali zaidi. You have to enlarge your horizon, think tank, think big. Fikirieni kwa upana. Allah tufahamishe bwana. Kwa hivyo kuna wenye madeni ya kisheria, kuna watu ambao wanateseka na dini, watumwa wale wa kivita. Kwa sasa maulama wanasema ni wale wanaoteswa kesi za ugaidi gaidi, kukamatwa na watu wasiojulikana, familia zinateseka. Hawa wana haki ya kufanya nini jamani? Ya kusaidiwa. Lakini kuna wa fi sabilillah, lipo kundi la watu wanashughulika kutangaza dini. Uislamu ni bidhaa. Alhamdulillah, nasikika vizuri ndugu zangu eh? Uislamu ni nini? Bidhaa inatakiwa lazima ipate wapiga debe ili walaji waone ubora wa nini wa bidhaa. Wapiga debe ndio wanajumuika na walimu wa dini, kazi yao kufundisha wanafunzi, wanatenga muda wa kufundisha wanafunzi. Maisha yao wanategemea sadaka za wazazi, bado wazazi wao sadaka zenyewe kutoa hawatoi. Lakini kuna wahadhiri wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu kuitangaza dini, bidhaa inatangazwa ili walaji waone ubora, lazima wapiga debe wawepo. Lakini kundi la tatu, kuna hawa maimamu wanaoswalisha pamoja na makadhi, watu wa sheria. Hawa wanatoa tafsiri ya dini, wanailinda dini ibakie katika ubora, kutoa fatwa za dini. Nafahamika uzuri eh? Naam, twende. Lakini kuna kundi walokatikiwa na safari. Kwa hivyo nguzo ya tatu ni uchumi, kuja kusafisha mioyo ya matajiri. Mtu aliyefikia kiwango cha kutoa zaka, kama ni mfanyabiashara mwenye mzunguko wa gramu 80 na ngapi na tano za dhahabu, kama soko la dunia dhahabu ni 100,000 moja, unazidisha mara 85. Tafsiri yake mwenye milioni 8.5 inayomzungukia ndani ya mwaka anayo pesa hiyo, hiyo pesa keshi benki ama katika bidhaa ama katika vyovyote vile, anatakiwa lazima awe na wiki moja ama siku moja katika mwaka anafanya hesabu ajue gross yake ana shilingi ngapi, anatakiwa atoe zaka. Mkulima naye anatakiwa atoe nini? Zaka. Kwa hiyo ibada hii imefanywa kuwa faradhi, faridhatan min Allah. Hii ni faradhi kama ilivyokuwa swala ni faradhi na kusimamisha zaka ni nini? Ni faradhi. Huu ndio Uislamu aliouacha Bwana Mtume Muhammad. Kila aliyeswali nyuma ya Mtume akatoa zaka kuyabeba maisha ya waadhiri. Sasa hivi kwa sababu mambo yameharibika, mifumo hii haipo, waadhiri wengi wameamua tu kila mmoja daktari anauza dawa tu. Uzinduzi wa miti tu. Jamani, kuna mti Mtume alikaa chini, huo mti wa hatari majani yake. Ehe, mjiandae kupigwa hapo. Ndio Uislamu umefika hapo, kila mtu daktari anauza dawa tu. Yakiitwa makongamano kwenye mji ni watu kupandisha watu mashetani wakae wazi wauzie nini? Dawa na maji. Huu ndio Uislamu wa Muhammad huu. Haya ndio mahitaji ya umma. Utapeli ndio umeshtadi. Wale wenye program za maana hawapewi nafasi, ila wababaishaji ndio wanaonekana. Hakuna, yani ni uhuni tu kwenye dini. Waumini wanazidi kuwa mayatima, hawapati Uislamu kwenye ubora ule aliouacha Bwana Mtume Muhammad. Maana ilivyokamilika nguzo ya zaka iko vizuri, matajiri wakasafishwa mioyo. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Katika mali mnazopata kuna mafungu mengine sio yenu, ninyi ni mawakala. Allah amepitisha kwenu amana waone. Mnasikia tangazo, jamani, kuna nyumba inatakiwa inunuliwe milioni 70. Umefanikiwa kuja kwenye muadhara. Baadhi ya matajiri, kuna tajiri mmoja amekufa, kwenye akaunti yake ana B moja, Muislamu ana B, lakini kuangalia kwenye akaunti ya Allah katoa sadaka 4,000 tu. Hivi ili boya sio boya hivi?
Siku ya kiyama hii ya uso. Unabii ama una milioni 100, milioni 200, 300, 400, 500. Nyumba inatakiwa inunuliwe kwa ajili ya maslahi ya Uislamu. Kutoa milioni 5 naweza. Kuna shida jamani? Man amila salihati falinafsihi wa man amila sayiati fa alaiha. Mwenye kutoa kwa ajili ya Allah anaelewa nafsi yake, na mwenye kuwa baili ni kwa sala. Allah anaona aoni. Kila aliyetoa shahada hakuacha kutoa zaka, hakuacha kutoa sadaka, na kila mmoja alitoa kwa mujibu wa uwezo wake. Wapo watu walitangulia kutoa pesa mpaka Mtume alikuwa anaogopa. Aliwaambia, anamuuliza Bakari, kwa mali hii ulioleta hapa umemwacha nani nyumbani? Anasema nyumbani nimemwacha peke yake Mungu na nani? Na Mtume. Hii ndio jamii iliyoandaliwa, ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kuyatafsiri maisha ya dini. Baada ya nguzo ya tatu kuwa vizuri, mioyo ya matajiri ikasafishika, ukajua nao ni mawakala, sio wenye mali. Walipoambiwa mtoe, kwa sababu wameshamjua Allah anayetoa riziki ni nani? Sasa Allah anakuambia utoe, kuna haja ya kuwa na ubaili? Kama wewe ni mtumishi, una ajira, unalipwa mshahara mzuri, una marupurupu kibao, dini ya Mungu inataka milioni 3, milioni 5, unashindwaje? Hebu sema Mungu akusikie, na ukiwa umefunga Ramadhani, unashindwaje? Hebu kwa mfano, Allah atakapokufisha akaunti yako inaonekana nabii umeachia warithi, warithi wenyewe unawaachia wanakwenda kuvuta bange, walevi, atadua wakuombei, mwenyewe umenuna kaburini, hii unakula minuno. Chako ni kile unachokitanguliza kwa Allah, sio unachowaachia nani jamani? Warithi. Baada ya nguzo ya tatu kumaliza, ninakuja nguzo ya ngapi? Ya nne. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaikum. Ndio sasa shahada safi, swala safi, matumizi ya watu pesa zao kwenye dini yako safi, wako tayari kubeba majukumu ya dini. Hawa sasa wanatakiwa waingie kambini mwezi mmoja, siku 30, wafanye mazoezi ya kuongeza nguvu ya nini? Ya imani. Ili wakimaliza kwenye kambi, la'allakum, wanakuwa tayari wameshajenga bonge la jazba, yani ile nguvu, ari ya kwenda kuyaishi maisha ya dini kwenye miezi 10 na ngapi? 11. Lengo la saumu ni kuandaa watu katika kambi ya Ramadhani siku 30, kuwapa mazoezi rukuki, wasome sana Qur'ani, wasikie sana maneno ya nani? Shahrul Qur'an, ash-shahru alladhi unzila fihi, msikie sana maneno ya Allah. Na ndio maana Allah ametuumba, ametupa masikio mawili, mdomo, tusikie sana, tuseme, tujiandae kumjibu Allah siku ya Kiyama. Wakati wenzao wanasikia sana matangazo ya mipira, wengine wanasikia sana matangazo ya mafilamu kwenye majumba. Mijumba inatengenezwa na mafilamu, wanaume wanasikiza mipira, shagala baga, dini haipo kabisa. Tumebakia na kanzu na ndevu, majuba, nikabu, lakini dini hatuna. Huu msiba wa umma. Haya mambo yanatakiwa yapigwe sana Ramadhani, tusemeshane sana. Au nyinyi mnasemaje bwana? Kwa Ramadhani ina ajenda miundombinu. Kwanza nidhamu na utii. Tumebadilishwa kula mchana, kukutana wake mchana. Tumekubali utii huu. Allah anataka uone katika miezi 11 baada ya Ramadhani, mkiambiwa wala takrabu zina, labaika ya Allah. Wala tashrabu hamra, kipimo cha kufunga ni katika miezi 10 na ngapi? Haya, mbili, mmeweza kuacha kula mchana, mmeweza kusimamia wenyewe, mmeandaliwa mchunge maamrisho ya dini katika miezi 11. Hebu fikirie mtu aliyeandaa daku, kaandaa msamaki wa kukunja, kaunga na mbwabwa ale daku, anastuka muda wa kula daku, anasikia watu wanaswali huko, wala dhali amin. Tayari mbwabwa unakuangalia nile. Unakula uli? Kwani kuna nani kusimamia pale? Mnaandaliwa muyachunge maamrisho ya dini bila kusimamiwa na nani? Na mtu. Huu ndio Uislamu. Huu ndio Uislamu wa Bwana Mtume Muhammad. Hebu ninapofunguka hivi kila mmoja ajiangalie. You have to access yourself. Evaluate yourself. Ramadhani imekuja kutuzuia matashi, kudhibiti matashi. Shibe mwana malevi, njaa mwana. Ukishiba kila kitu kinaamka. Jamani nyinyi mnajua hata saa ikiwekewa betri mshahara sasa unasoma sekunde, si mmenielewa? Betri saa kama eti ni watoto. Kwa mfano saa betri haina chaji, saa itafanya kazi. Sasa watoto wanaelewa, si mmenielewa? Takbir. Sasa watoto wajanja wanaelewa. Kuna mau.
Unaona? Kwa hivyo tunapofunga Ramadhani tumefundishwa kuvumilia ugumu kwenye maisha. Kuna kupata na nini? Njaa isikusababisha mkauze heshima zenu. Ewe mwanamke wa Kiislamu, njaa isikusababishe mwili wako ukawa kama jalala, kila kibaka anapita. Kataa, jifunze kusema hapana. Na sasa hivi watu wengi wamebungua, wanakula vidonge. Na Trump anazuia. Sasa wale wakopata ngoma, tegemea vidonge vya bure kenge. Tafsiri yake tunafunga Ramadhani, tunashinda na njaa kuvumilia ugumu. Njaa isikupelekee mwenye hela ukazalilisha mabinti wa nani jamani? Wa watu. Njaa. Njaa usiuze utu wako. Kuna watu njaa wanajiuza. Wengine baada ya kuweka vitega uchumi wameamua kutega miili yao. Leo kuna wanawake wanajiuza, wameweka bei za barazani na bei za wapi? Za uani. Yaani kama midudu. Alafu mwenyewe anajua namjia sasa maisha yenyewe ndio haya, nitafanyaje? Na mimi nijichanganye, tujichanganye. Siku ya kiyama hii ya uso. Jana nifunguke nisifunguke? Yaani tunamalizana hapo. Jamani, baada ya nguzo ya nne kukaa vizuri, ndio sasa namalizia nguzo ya ngapi? Ya tano. Waende wakaeji manistataa ilaihi sabila, waende wakaeji hija. Alhaji, mmepata fursa, mmeenda kukamilisha maandalizi ya kumwandaa Muislamu ili aje aweze kuishi nini? Kiislamu. Ndani ya hija baba kuna nguzo zote. Ndani ya hija kuna shahada. Ukishaelimia ile vazi la hija, hutakiwi kusema maneno mabaya, maana hiyo ni shahada. Ukishaelimia lile vazi la hija baba, baada ya kwenda kutufu mmeanza kuswali rakaa ngapi? Mbili. Sehemu aliyosimama nani jamani? Nabii Ibrahim. Na swala kwenda mbele kwenye hija. Lakini hija ni zaka. Mwaka jana umetumia milioni 17 walioenda hija. Hii ni zaka ya mtu mwenye mamilioni mengi. Si kweli walioenda hija wana mamilioni mengi. Hata baba ana mamilioni mengi, milioni 700, mia ngapi, 800 elfu. Unaikuta umekandamiza nafsi au mnasemaje? Kwa hiyo zaka inatoa matumizi ya uchumi, kutumia hela kwenye dini. Zaka yenyewe ina saumu. Wakati wenzetu hapo kwenye visimamo kule siku tunafanya nini? Tunafunga. Na zaka na saumu yenyewe, hija yenyewe ndio inamalizia yale matendo 10 ya hija. Sio muda wangu, matendo 10 ya hija. Mkija kunialika wakati wa hija tutasoma haya. Allah atufikishe huko. Kwa hiyo hija imekamilisha. Mtume akatumia jukwaa sasa pale, akatangaza. Tangaza, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina.
Takbir.
Muhammad, kazi iliyopewa nimeshaikamilisha, nimeufundisha Uislamu kwa maneno na vitendo kwa miaka 20 na ngapi? Kwa hiyo kazi yangu imeisha. Kwa elimu tuonane kiyama, mnijie na dini katika ubora huu. Mtume anawaga maswahaba, akaonekana Bakari analia. Wanamuuliza maswahaba, unalia nini? Anawaambia, hivi nyie hamjagundua Muhammad muda wa kuishi na sisi umeisha, Muhammad anaondoka. Maswahaba wote wakaanza kulia. Yatakuwaje maisha bila kiongozi wa dini? Mtume ulimwambia Ibn Mas'ud akusomea Qur'ani. Alipokusomea Qur'ani akafika aya fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, itakuwaje Muhammad siku ya kiyama kila mtume atakuja auone umati wako? Je, na wewe ndio wale uliowaachia dini utakutana nao? Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, amsiku amsiku, inatosha inatosha. Fa idha ainahu tadhrifan, Mtume michozi inamwagika. Mtume, Qur'ani imekuuliza utalia kiasi gani uje uone waumini leo hawana muda na dini, wako tayari kuacha swala kwa sababu ya mipira. Muhammad, utalia kiasi gani uje uone waumini hawako tayari kutumia pesa zao kwenye dini. Waumini wanatakiwa wanunue nyumba ya imamu, nyumba ya mwalimu milioni 70 wamekutanika. Yaani kwenye mkutano huu wapo waja wako unaona wana uwezo tena, hata mtu mmoja akanunua nyumba anaweza, ama watu wawili wakanunua nyumba, watu watatu wa milioni 10 10 wakapatikana, lakini mpaka ziende zikabembelezwe kaya kidogo kidogo. Muhammad, angalia mipira imepata matajiri wa Kiislamu. Mipira inasimamiwa, wanaletwa makocha na wachezaji, tena wachezaji wanapewa pesa wanayotaka. Mchezaji mmoja kwenye timu analipwa milioni ngapi? 30. Wakina Aziz Ki huko, fuatilieni.
Mamilioni mchezaji kwa ajili tu ya kupiga mashuti. Dini ya Mungu inakonda. Wallahi nimeenda sehemu moja Morogoro, mwalimu mmoja madrasa kaahirisha, kaacha kufundisha madrasa. Anategemea posho za wazazi 3,000 3,000, wazazi hawatoi. Mwalimu ni kijana na mke na watoto, kaacha kenda kuendesha bodaboda. Bodaboda ya kipande anapewa, analipa kipande. Bodaboda inabidi unuse sehemu za kutega kwenye abiria. Naye kajiongeza kajitega guest. Mke wa mtu anatoka kumfanyia mambo ya kishenzi huko, anamwahi ustazi niwaishe inshallah. Hiyo ndio hadhi ya walimu wa dini. Wakati wenye uwezo wapo kwenye mji wanaungana matajiri. Kuna mwalimu mmoja madrasa, matajiri wakiungana wanne watano, watoa hata laki laki ama 50,000 50,000 ili mwalimu afundishe Qur'ani, dini iende. Inawezekana, inawezekana. Lakini kwenye ukafiri inawezekana, kwenye dini tumekuwa wanyonge. Walladhina yakinzuna dhahaba wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashiruhum bi'adhabin alim. Muhammad, watangazie wale wenye kukusanya fedha na dhahabu, matajiri wenye mishahara mikubwa, wana vyeo na hela wanazo, dini inakonda na wao wapo, michango wanaisikia, lakini wanakuwa mabaili. Watangazie siku zao zinahesabika, au watakufa na watakuja kwetu tuwaulize. Ijionekane una akaunti ya milioni 100 200 kwenye dini umetoa shilingi 2,000. Jiandae. Mwenyezi Mungu afikisha ujumbe huu. Jamani, nafikisha. Wenye masikio viziwi tu Mungu awasamee. Wenye masikio nafikisha. Hata ukiminya malaika washakuandikia kwamba ukasikia afu anaminya. Sasa tunafanya, let me conclude. Tumesema Uislamu umejengwa na nguzo ngapi jamani? Kwa hiyo mahitaji ya kwanza, shahada ikikaa vizuri, swala itakaa vizuri, zaka itakaa vizuri, somo vizuri na hija itakaa nini? Shahada mbovu, swala itasimama. Msishangae kuna watu wanaswali na kwenye kuzini wapo. Watu wanaswali wanabeti. Leo ukienda kwenye shughuli za Kiislamu mwambie watu jamani, kila mtu hapa tunamsearch mkeka. Unaweza kukuta watu wana mikeka hapo wamefunga Ramadhani. Boga magumasho na mikeka ya kubeti. Hapa najua nyinyi hamna hapa, ila sehemu nyingine. Ama tuanzishe hapa hapa. Shahada ikishakuwa mbovu hakuna ibada itakayosimama. Lazima mchemke kote. Msishangae kuta watu wanaswali wanaonekana vimada. Watu wanaswali washirikina wanga. Mchana binadamu, usiku paka. Msipige pige mipaka ovyo, paka lingine mjomba wako. Kwa hivyo naomba sasa nisimame, Mwenyezi Mungu atuongoze. Tujitahidi sasa. Kipimo cha aliyefunga Ramadhani ni yule atakayeweza kuendeleza maisha haya katika miezi 10 na ngapi? Kama uliweza Ramadhani kuswali swala 5, huu ni ushahidi siku ya Kiyama kwamba kumbe Muislamu kuswali swala 5 inafanya nini? Inawezekana. Andaa majibu mjibu wako siku ya Kiyama unayejiandaa kuacha kuswali baada ya Ramadhani. Kama uliweza kuacha zinaa ndani ya Ramadhani, iliwezekana. Allah anataka kuone uwezekano huu katika miezi 10 na ngapi? 11. Kama ulikuwa mlevi, iliwezekana kuacha pombe. Kipimo Allah akuone katika miezi 10 na ngapi? 11. Namna ya maisha haya, tabia nzuri ya kutokuwa na matusi, kutokuwa na nini, maisha haya kipimo chake uonekane kwenye miezi 10 na ngapi? 11. Langu jina ni Mwalimu Dimoso, I'm a guider and a counselor likewise. Mimi ni mwalimu mshauri nasaha. Madaktari wanasoma ushauri nasaha kwa ajili ya kudili na wagonjwa. Akimwona mgonjwa hivi acheze naye, amliwaze, si ndivyo hivyo? Kampima mgonjwa imeonekana na ngoma, hawezi kumpa majibu ya moto moto, lazima mkamatie Bible aanze kumnani neno la Bwana. Linatangulia neno la Bwana, ujue ushaumia kenge. Lakini maaskari wanasoma psychology ili kudili na nani? Na wahalifu. Kuangalia utaona hili kamata hili tayari. Na sisi walimu tunasoma psychology ili kuweza kusafirisha maarifa. Maarifa yanasafirishwa kwa njia ya anga, kuna njia ya maji, kuna barabara na reli. Kwa hiyo bidhaa yako umekamata, unaangalia njia sahihi ya kufikisha nini? Message. Inshallah Mwenyezi Mungu atuunganishe, atujalie saumu njema yenye mafanikio, tubebe majukumu ya dini. Haya, Mshika ratiba yuko wapi? Kwa mujibu wa mawaidha nimemaliza. Kwa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.